Gangana's Info Channel. Subscribe now.
Bwana, shukrani sana kwa kuwa na sisi Gangana Info Channel. Mimi naitwa Kimoka, multi talented boy. Chris Bell TZ ameshika kamera pale. Bwana, leo tumeamua tuje kupiga story na Mheshimiwa Diwani Baba Levo bwana, tupige na story, atuambie vitu vingi tofauti, kwa sababu tunafahamu ya kwamba ana project nyingi ambazo ameachia, lakini pia tangu amepatwa na matatizo hatujamtembelea. Inakuwaje mzee?
Bana, niko vizuri sana. Naitwa Bile Voba, mtaalamu fundi manyumba, baba la baba, Mheshimiwa D1 D Moko D1 au sio bana? K Town Kigoma ni noma sana. Mwanga Kaskazini ndio kata yangu nayoongoza.
Umetisha sana.
Yeah.
Umeachia project nyingi tangu umetoka gerezani.
Yeah.
Katika project zote hizi unahisi mapokeo ya Watanzania uliyategemea?
Kwanza kabisa nimeona ni vitu vya ajabu, yani namna ambavyo watu wamelipokea, ngoma zinavyopigwa na kila kitu, medias na kila kitu. Namshukuru Mwenyezi Mungu sana. Nilipokuwa gerezani nilikuwa namuomba Mwenyezi Mungu anisaidie nitoke, nipate riziki kidogo, niweze kusaidia familia yangu, watoto wangu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nimetoka naona, au sio bana, nimeachia Haina Law ambayo ni ngoma ya hip hop imeenda, au sio bana, inatembea vizuri na ikandamizia na video, naamini video itamaliza kila kitu. Nimeachia ngoma nyingine Kabugubugu, umefanya na Shilole. Kabugubugu, kabugubugu, cheza kabugu nayo. Kan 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 kabugubugu. Umeona bana? Kwa hiyo inaenda maclub nasikia na kila kitu. Pia RAYVANNY ameachia nyimbo ile zipo mpilile papa. Aya, zipo mpilile papa. Aya, zipo mpilile papa. Linaenda sasa, lile ndio linaenda sana, au sio bana? Kwa limeni boost na mimi nimekuwa najisikia faraja. Unakaa sehemu disco club wapi wapi, majimbo yako yanalia na nini, unajisikia faraja sana, au sio bana? Naamini sasa shows zitaanza kuja, tutapata riski.
Umezungumzia ngoma ya Zipo ambayo inatembea sana tofauti na zile nyingine ambazo umefanya wewe binafsi, na unaisupport sana ngoma ya Zipo.
Yeah.
Kwa nini unaachana na hizi kabugubugu, unaachana na hizi high na low?
Yeah. Unapopata kitu kizuri, unakipush kile kitu kizuri kwanza kiende ili kije kisaidie hivi vitu vingine vidogo. Ukilazimisha ubebe vyote, utapoteza target. Kwa hiyo unapo boost ile ngoma ya Zipo, kwa sababu tayari yenyewe inatembea, au sio bana? Sio kwamba hizi nyingine nyimbo ni mbaya, lakini ile imepata bahati, imepata nguvu, WCB nini, wana push kwa nguvu, ngoma imeenda. Kwa hiyo lazima tu push, tu support. Na ukisha support ile ikienda vizuri, basi hizi zingine zinaenda kirahisi tu. Zinaenda kirahisi, yeah.
Sawa. Tuzungumzie hapo hapo katika ngoma ya Zipo. Imekuwa ngoma ina controversy nyingi sana. By the way, tulipiga story na Mofaya akazungumza kwamba amedhulumiwa pesa, umemdhulumu pesa yake ambayo umelipwa na RAYVANNY. Anakuchukulia wewe kama brother, ni msanii wa studio, haulipia tamia studio, lakini ngoma ile umechukua ukamuuzia RAYVANNY, ukapiga mtonyo mrefu, hujampa hata 100. Tulivyozungumza naye alisema kwamba yuko tayari akurudishe kule ulipotoka, anazungumzia gerezani na chai, akasema kabisa na chai fresh tu atakuletea. Unazungumziaje situation au makubaliano yalikuwaje?
Mo ni ndugu yangu, ni kwetu, tunafanya naye kazi nyingi sana. Zipo ni ngoma ambayo nilifanya kwa Mofa. Mimi nafanya Mofa nyimbo nyingi sana, nafanya bure, zingine natoa wala angalau. Yaani hatulipani kama tunapatana, kama tunafanya ngoma nafanya hamna. Kuna siku anafanya ngoma bure na mimi kuna siku napata mahela na bamoe 200,000 hiyo hapo, 300,000 hiyo hapo, au sio bana, na yeye anapata. Ndio tunavyofanya. Au sio bana? Kwa sababu kama yeye namtumiaga hela kama nani sasa, kama atupeane. Umeelewa bana? Ni kwa sababu tunafanya kazi. Ni mfanya kazi mwenzangu, tunafanya kazi kwa pamoja na kila kitu. Zipo tulifanya mimi na Mo, tukamaliza verse zote tatu. Ikaja nikamtumia RAYVANNY ili asikilize aone kama anaweza kaongeza chochote katika nyimbo yangu. Au sio bana? RAYVANNY alivyosikiliza akasema bana, ngoma ni kali, beats kali sana, chorus kali sana, verse umezingua. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo kama utaniruhusu naomba nipige verse mbili humu ndani, niweke verse mbili, au sio bana, kwa nguvu zangu. And then baada ya hapo ngoma ibadilike iwe RAYVANNY featuring Baba Levo. Mimi nikaona hiyo ni gift. RAYVANNY ni tajiri, wana mahela WCB na kila kitu. Nikamwambia Mo, bana Mo, RAYVANNY ametaka ngoma na kila kitu, anataka abadilishe hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Mo akasema niko tayari, mpe faster. Mpe faster. Umeelewa vizuri? Basi mimi nikarudi kwa RAYVANNY nikamwambia bana, tuko tayari, ngoma chukua. Akasema ninaomba niletewe data. Nikamwambia Mo, peleka data uende kule ukasimamie hiyo kazi, verse ziingizwe na wewe uwepo. Mo hakwenda. Mo akampa mtu flash mwenye pikipiki ndo aende. Kwa ni uzembe wake mwenyewe, hakusimamia ile kazi. Kwa kicho Mo anacholalamika sio kwa sababu ngoma amepewa RAYVANNY. Anacholalamika Mo, RAYVANNY alitoa saini yake ile Mo fire again. Hicho sasa Mo ndo kichwa kimeshamhangaika, au sio? Lakini mwisho wa siku Ngoma inajulikana, producer ni Mofaya. Kwa sababu hakuna producer mwingine aliandikwa mle kwenye ile wimbo kama kusema kwamba tumenani. Alafu kingine mimi sikuuza. Mimi nimempa RAYVANNY ili nipate mserereko, mteremko. Aso bana, twende. Na lengo langu nilikuwa nataka niende mimi pamoja na Mo, wote twende kwa pamoja. Na ndio maana nimwambia aende studio akasimamie kazi yake. Mo ni mvivu, akishakula chips au yuko na wanawake wawili watatu, haendi kokote, hatoki studio. Umeelewa vizuri? Sasa anamlaumu nani? Mbona bana yuko anataka kunishtaki kunipeleka si wapi? Mimi eti nimeuza, nimechukua hela na kila kitu. Hamna kitu. Mimi sijachukua hata 100 kipande sijachukua kwa RAYVANNY. Kwanza RAYVANNY ni bahiri bahiruti. Yeah.
Kwa hiyo amesema na yuko tayari ya kurudisha gerezani. Unaizungumziaje hii kauli na aliongea akiwa serious?
Anadai haki yake. Tutaenda mbele tutaona kama ana haki kweli. Mimi nimeiba, nimeuza kwa hela. Itajulikana, itaonekana yeye hizo taarifa za kupata za kuuza kwa RAYVANNY amezipata wapi, ataonesha hiyo mikataba tuliingia mimi na RAYVANNY ya kuuziana, au hela tulipeanaje, kama ni kwenye benki niliingiziwa, tutaoneshwa, tutampa benki statement, ataona Tigo Pesa, M-Pesa, Airtel Money, tampa statement zote. Sasa hizo hela nitakuwa nimezifukia ndani. Maana kama humo hazijaingia zimeingia wapi? Lakini all in all mimi ukweli ni kwamba sijauza, ni tulimpa ili na tulikubaliana na Mo mwenyewe tumpe ili atuboost twende. Sasa kosa ni kutoa sign. Au sio bana? Lakini sign ni kumtaja tu producer. Na nyimbo ikishakuwa ni ya mtu, kumtaja producer ni hiari yake. Beats bado Mo anayo. Si ampe mtu mwingine aimbie. Kwa nini sisi tumesema beat ni ya kwetu? Ampe kama shida ni beats. Lakini pia alikula hela ile ngoma. Mo anaficha ficha tu. Hela alikula, nilimpa hela wakati mimi narekodi mimi ikiwa ya kwangu nilimpa hela. Alikula.
Kama shilingi ngapi?
Siwezi kusema. Siwezi kusema alikula. Anajua yeye mwenyewe Mo ni jamaa yangu wa karibu, alikula fedha. Sasa yuko ananishambulia.
Lakini yeye anachokizungumza zaidi kwamba wewe ndio ilibidi usimame kwa ajili ya haki zake. Ina maana ukiongea na RAYVANNY umwambie bwana kuna producer yule.
Nilishamwambia RAYVANNY.
Amesemaje?
Nilimwambia RAYVANNY kwamba bana Mo anataka walau angalau, kinachomsumbua Mo hana hela. Kwa hiyo anataka hela. Tafuta walau angalau umpe tu tuimalize haya mabalaa. Akasema nalifanyia kazi. Tunasubiria ampe hela, maana Mo najua Mo hawezi kupiga kelele kama ana hela, angekuwa na utajiri asingepiga kelele. Yuko vibaya na yeye. Hali wote tuko vibaya, mimi msanii wake niko vibaya na yeye yuko vibaya, tuko choka.
Sawa, mapokezi ni makubwa sana, zipo mpaka Ufaransa, wapi wanacheza huko.
Yeah.
Umeshapata show za nje mpaka sasa hivi ama kuna yani impact yake?
Sijapata naye show za nje sijapata lolote baba. Bado ndo tunaendelea kuboost mambo ya baadaye, yakija yakakaa vizuri tunapata hizo shows za nje, lakini kwa sasa hivi bado tunategemea hapa Valentine. RAYVANNY atakuwa nimeona post flowers na najua ni Valentine hiyo. Na mimi nidandie niende kwenye yako kashow nipate hela.
Nafasi yako imekuwa kubwa sana WCB, watu wanaamini kwamba inawezekana Baba Levo ndiye mtu ambaye anayefuata, msanii ambaye anayefuata kusainiwa WCB. Back to back mangoma yale ya
Lakini ole ni ole, mimi bado nitaendelea kusisitiza kwamba mimi kupewa nafasi WCB kwangu itakuwa ni faraja kubwa. Sasa bana, kwa sababu ni lebo kubwa, wana nguvu ya promotion, wana nguvu ya nini, wamewafanya watu walikuwa maskini wamekuwa matajiri. Kwa hiyo ukipata nafasi kuingia WCB unasema inshallah, unamshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini mimi sijaona hizo dalili zozote. Nimejaribu kujipeleka peleka lakini sijaona. Labda hawaniamini, hawakubali na kipaji changu, au labda wana program zao zingine. Lakini kwa mimi sijaambiwa chochote wala hawajawahi kunigusia hilo. Lakini napiga mangoma na RAYVANNY kwa sababu naona chemistry yetu iko vizuri. Wacha nipige naye, sio mbaya.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.